Wakati wetu sisi wananchi, na ndio sababu tunasema si Kenya Kwanza na William Ruto tunataka kubadilisha hali ya maisha, tuchague mmoja wetu ambaye anaelewa shida zetu. Jambo la pili ni kwamba hawa majamaa pia hawana mipangilio kwa sababu wamechoka, wamechoka. Huyu mzee hakuna jambo mpya ambaye atatupatia. Mimi nilikuwa huko kwenye timu ya Azimio, nikakuta sio Azimio la Umoja, ni Azimio la Ukora. Wanataka tu kumiliki, hawana mpango wenu, na wamekaa chini wakafikiri Wakenya ni wajinga, watawapangia kwa boardroom, mtafuata kama kondoo anaenda kuchinjwa. Alafu ukiangalia vijana wengi Kenya si ni vijana, si ndio? Tunataka mtu ambaye anaweza fanya kazi usiku na mchana. Ukiangalia wengine, uzee si mbaya, lakini kusema kweli, sisi tuko na timu ya Ruto, kule wako na timu ya Babu na Nyanya, Babu na Nyanya, Babu na Nyanya. Hakuna kazi wataweza kufanyia katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, kama tunataka bei ya chakula ikuje chini, kama tunataka bei ya mafuta ikuje chini kuwe kama Uganda na Rwanda, naomba tupige kura tukitumia akili na moyo, tukipiga kura mahali ambapo tunafaidika. Asante na Mungu awabariki.